Khadija Kopa ameweza kufunguka kuhusiana na lile swala zima ambalo la mtoto wake ambaye anaweza kusakamwa huko mitandaoni. Tuliona bibi Zuhura aliweza kumpelekea Mama Dangote kizawadi. Sasa hichi kizawadi bwana kimeweza kuleta mtafaruku mkubwa sana katika hiyo familia. Tuliona wifi yake ambaye ni Esma Platnumz pia aliweza kufunguka na kumpatia onyo kali. Lakini pia tuliona bwana mkubwa ambaye ni Juma Lokole pia aliweza kufunguka kwa namna yake. Na tukaona pia Mama Dangote kwa upande wake naye aliweza kufunguka kwa namna yake. Sasa huu ujumbe umeweza kumfikia bibi Khadija Kopa, aliweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na hili swala zima ambalo linaloenea huko mitandaoni, kwa sababu anaona mtoto wake kwa namna moja anaonewa kila, kila siku. Sasa basi mama huyu ameweza kufunguka na kusema kwamba ifike kipindi mtoto wangu mumtulize kidogo, kwa sababu familia yenu imeweza kumwandama sana. Sijajua mnatafuta nini kutoka kwa mtoto wangu, lakini kitu ambacho nataka kuwapatia onyo ni kwamba ukimgusa Zuchu sasa na umemgusa mimi, na kama hamumtaki mtoto wangu kwenye familia yenu, ni bora mkamshawishi mtoto wenu ambaye ni Diamond Platnumz ili aweze kuachana na mtoto wangu haraka iwezekanavyo. Sababu kwa upande wangu mimi nimeshachoka, nimechoshwa na hivi vitu ambavyo vinavyoenea huko mitandaoni. Na tukumbuke kwamba bibi huyu ambaye ni Zuhura aliweza kusakamwa sana. Tuliona Esma Platnumz aliweza kufunguka mambo mazito na kuweka wazi kabisa sisi hatukuhitaji katika familia yetu, na hiyo zawadi ambayo aliweza kumpelekea mama yangu sijajua ilikuwa ina kitu gani. Sasa hichi kitu kwa kweli kisije kikajirudia kwa mara nyingine. Familia tumeshasema hatukuhitaji na hatukupendi tena. Na tuliona Juma Lokole pia kwa upande wake aliweza kufunguka na kumwambia kwamba ifike kipindi Zuhura ujue kwamba watu hawakutaki. Sasa wewe hupendwi na watu, lakini unaamua kupeleka zawadi, kufanyia nini, moja kwa moja inadhihirika kuwa wewe unajipendekeza katika hiyo familia, wakati wao binafsi hawakuhitaji kwa kitu chochote. Ifike kipindi mdogo wangu ukue na ujue kwamba watu hawakupendi. Tambua kwamba Diamond ndo ambaye anayekupenda. Kwa hiyo wewe unatakiwa kufocus na yule mume ambaye anayekupenda, lakini sio uanze kupambania penzi tena kupata kwa mama mkwe. Angali mama mkwe huyo huyo aliweza kufunguka na kuwa hakuhitaji, japo zawadi yako aliweza kuipokea, lakini kiuhalisia wengi tunajua kwamba yeye binafsi hayuko tayari kukubaliana na wewe. Akasema kwamba hayo ndo maneno ambayo yaliweza kufunguka. Sasa kwa upande wangu mimi namuomba sana Mama Dangote, kama mtoto wangu hamuhitaji kwa namna moja ama nyingineyo, basi ninaomba mtoto wangu aweze kupatiwa talaka haraka sana iwezekanavyo. Nimeshachokwa na nimechoshwa na hii michoko ambayo inayoenea sasa hivi, mara Zuhura kafanya, mara nani kafanya. Kwa upande wangu kikweli navunjika moyo na nishachoka na hii familia ambayo inajiona ya yeye ni bora zaidi kuliko familia nyingineyo. Kama pesa ni za kwenu, kama maisha ni ya kwenu, ila kwa upande wangu mimi ninachojiangalia ni utu basi, lakini kuhusiana na swala zima la pesa, hizo pesa ni za kwenu, na kwa upande wangu mimi hazinihusu kitu chochote kile. Hivyo na kuomba Mama Dangote, mwambie mwanao aweze kumpatia mtoto wangu talaka ili aweze kuendeleza maisha yake mengine. Bwana nikusihi tu, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini pia naomba mimi nikutakie wakati mwema na siku njema. Kwa sasa sina la ziada, tukutane next time. Bye bye.